Haleluya.
Amen.
Yaani ni kumwambia Mungu naomba tena. Lakini jambo lingine amesema kushukuru ni kumwambia Mungu kile ulichotenda nimefanya nini?
Nimekiona.
Nimekiona. Haleluya.
Amen.
Maana yake kama hujashukuru kile Mungu alichokufanyia, hujafanya nini? Hujakiona. Na ndio maana utabaki kunungunika kama wana wa Israeli. Mungu ataachilia nyoka na ule muujiza wako utapotea na ushuhuda uliopata huko utapotea. Nyoka walikuja kuharibu ushuhuda wa Israeli. Jambo la pili kuliombea, tutaombea kuharibu madhabahu za kishetani na kuinua madhabahu ya Mungu kwenye maisha yako. Hilo litakuwa ni ombi la pili. Ombi la tatu, Mungu akuinulie watu. Hilo ni ombi la mwisho. Mungu akuinulie.
Watu.
Haleluya. Mungu akuinulie Haleluya.
Watu.
Kwa hiyo tunayo maombi mangapi?
Matatu.
Matatu. Simama juu. Hatukai mpaka tunafika saa 10. Mwambie mwenzako usikae mpaka saa 10. Hatukai mpaka tunafika saa 10. Lazima kieleweke. Mwambie mwenzako lazima kieleweke.
Lazima kieleweke.
Walioshikilia maisha yako lazima kifanye nini? Kieleweke. Tukiingia kwenye uwanja wa vita lazima kieleweke. Kuna watu wanatushughulikia ulimwengu wa roho, hutaamini. Pamoja na kwamba umeokoka, vita haijaacha. Haleluya. Unajua kwa nini watu wanaelewa kwamba ukiwa maskini ni dhambi? Eti nilikuwa najifunza kitu nikiwa niko kwenye basi natembea. Kuna mada fulani nilikuta kwenye simu nikasema warokole wengi ni maskini. Sasa kwa nini watu wengi wanaamini mtu akiwa maskini ni dhambi? Pale kwenye bustani ya Eden. Umeelewa? Pale ambapo Mungu alimwambia utakula kwa jasho na michongoma itakuzalia nini? Itakuzalia siku mimba. Sasa ile neno lile inaonekana watu wanaliamini sana kwamba sasa itakuwa hii ni dhambi. Kwa hiyo mlango ule uliopitishwa pale ndio unaonesha kwamba ukiwa maskini inaanza kuonesha kama ni dhambi. Bwana asifiwe. Lakini wewe sio maskini. Mwambie mwenzako wewe sio maskini. Mwambie mwenzako wewe sio maskini.
Wewe sio maskini.
Kama una mtaji wa imani, achana na mtaji wa hela. Una mtaji wa nini? Kama hauna mtaji wa imani, hakuna mambo makubwa yatafanyika. Mwambie mwenzako wewe na mtaji wa imani.
Uwe na mtaji wa imani.
Amen. Sasa tunaenda kuomba sasa. Sema Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya kongamano hili na ibada ya kusifu ambayo tumefanya hapa.
Bwana Yesu, tunakushukuru
Tunarudi kukushukuru Bwana kwa matendo uliyofanya na kwa kiwango ulichoachilia. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakushukuru. Tumepokea huo uwezo wako katika hiyo ibada ya kusifu na kuabudu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya hilo kongamano, kwa ajili ya hilo kongamano. Ee Yesu, kila ibada tuliyofanya NLC Tunduma hatujawahi kupungukiwa, hata tuliyofanya Jumapili hatujapungukiwa. Ee Yesu, tunakushukuru, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako na matendo yako. Tunakushukuru, tunakushukuru kwa wema wako na matendo yako uliyofanya kwenye maisha yetu, uliyofanya kwenye NLC yetu, ndani ya hili tawi. Yesu tumekuona, Yesu tumekuona, umewaleta wadau. Yesu tumekuona, umeleta sadaka. Yesu tumekuona, umeleta waimbaji. Yesu tumekuona, tunakushukuru. Ee Bwana, tumezipokea fadhili zako, tumepokea mkono wako. Ee Yesu, asante, asante, asante. Kila tukio baya aliloliandaa shetani uliliharibu Bwana. Tunakushukuru, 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 tunakushukuru. Asante Baba, tumekuona ukijitukuza, ukijidhihirisha, ukionyesha wema
Chako. Hey Yesu, tunakushukuru, tunakushukuru, tunakushukuru kwa tamasha na ibada ya kusifu na kuabudu tuliyofanya hapa Tunduma mjini. Tunakushukuru, tunakushukuru kwa fadhili zako, tunakushukuru. Hey Yesu, tuliona kwaya, tuliona wageni kutoka mbali wameingia kwenye ibada. Tunakushukuru, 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 tunakushukuru kwa jina la Yesu. Tunakushukuru kwa wema wako, kwa matendo yako. Nenda mbele za Bwana, shukuru mbele za Bwana, shukuru mbele za Bwana, shukuru mbele za Bwana. Kile kiwango ulichokiona, ile ibada Mungu amehusika. Shukuru mbele za Bwana. Karapasakatana, tunakushukuru Baba kwa mkono wako na kwa matendo yako ya miujiza umetenda Baba. Ninashuka mbele zako kwa shukrani na kwa fadhili zako na kwa matendo yako. Tumekuona katika ibada ya kusifu na kuabudu Bwana iliyofanyika na praise and worship. Tunakushukuru iliyofanyika kwenye ile tawi la Tunduma kwa ajili ya kamati ya maandalizi waliokuwa wanafanya kwa ajili ya hilo tamasha. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya viongozi wetu waliokuwa wanapambana huko na kule. Tunakushukuru kwa ajili ya kila mwana NRC wa tawi la Tunduma aliyekuwa anapambana kualika watu. Tunakushukuru kwa ajili ya redio yetu ilikuwa inatangaza matangazo. Tunakushukuru kwa wema wako kwa ajili ya hilo tamasha la kusifu na kuabudu. Tunakushukuru, tunakushukuru, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunakushukuru, kwa damu ya Pasaka tunakushukuru kwa matendo yako. Shukuru mbele za Bwana, shukuru mbele za Bwana. Karapashakata, tunakushukuru Bwana. Oh, tumeona wema wako Baba ukijitukuza kwenye hilo tamasha. Tumekuona Bwana ukipitisha mkono wako kwenye hilo tamasha, kwa damu ya Pasaka, kwa damu ya rehema, kwa damu ya msalaba, kwa damu yako iliyomwagika msalabani. E Bwana, viongozi wetu walipambana, kamati tendaji, watunza hazina, watumishi wa redioni walikuwa wakipambana, uliwawezesha, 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 uliwawezesha. Tunakushukuru, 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 tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako, kwa maajabu yako kwa ajili ya hiyo ibada. Tunakushukuru, tunakushukuru, tunakushukuru kwa damu ya Pasaka. Tunakushukuru, tunakushukuru kwa ajili ya ibada hiyo. Tunakushukuru kwa ajili ya ibada ambayo Bwana ilifanyika kwenye ile tawi la Tunduma. Tumekuona Bwana umeendelea kututendea. Tumeweka matamasha, tumeweka makongamano, tumeweka semina, haujawahi kutupungukia. Hata ibada ya Jumapili haukutupungukia. Tunakushukuru Bwana, umetuletea pesa, umetuletea uchumi. Tunakushukuru, tunakushukuru, umetupa watu, umetupa watu. Tunafanya kazi na makanisa mbalimbali, tunafanya kazi na makanisa mbalimbali, na makanisa mbalimbali, na makanisa mbalimbali, makanisa ambayo hayakuwa na ushirika nasi, umetupa connection. E Bwana, tunakushukuru, tunakushukuru kwa wema wako. Waliokuwa wametukataa Wametukubali kama sio wewe Bwana uliokuwako kwenye hiyo ibada ya Jumapili. Tunakushukuru, tunakushukuru, tunakushukuru kwa damu ya Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya hiyo ibada. Tumeona mkono wako. Shukuru mbele za Bwana, shukuru mbele za Bwana, shukuru mbele za Bwana. Hakuna, sio kwa akili wala kwa uwezo wetu, sio kwa fahamu zetu wala kwa maneno yetu, bali ni kwa jina la Bwana. Rapakarapasa, rapakatarapapa, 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 rapakatarapapa. Rapakatarapapa, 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 kwa damu ya Pasaka, rapakatarapapa, rikasharapasa. Tunakushukuru, tunakushukuru kwa wema wako, e Bwana, tumeona na ndio maana shukrani zetu ni kuomba, ni kuomba baraka zingine. Tumeona miujiza yako, tunakushukuru. Rapakatarapasa, rapakatarapakata, rapakatarapapa, rapakatarapapa. Tunakushukuru, tunakushukuru, tunakushukuru kwa wema wako na kwa neema yako. Rapakatarapapa, rashakarapasitete, rakakakaka, rekekekekaka. Asante Baba, ayaya, fadhili zako Baba, tamasha hili hatukujua litakuaje. Tumeona ukilidesign, tumeona ukilitengeneza, hatukujua wala tukuelewa. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Baba. Rapakatana, umetenda, umeonekana, umeonyesha wema wako na fadhili zako. Kandarapapapa, tunakushukuru, tunakushukuru kwa damu ya Yesu. Shukuru kwa ajili ya tamasha, shukuru kwa ajili ya tamasha, yale ambayo hatukutarajia tuliyaona. Rapakatarapapa, rapakatarapapa, rapakatarasata, rikakakakakaka. Kama sio wewe Bwana aliyotutendea kwenye hiyo ibada, kama sio wewe Bwana aliyofanyika baraka, e Bwana, hakuna